Hii ni Love Disaster na ni msimu mwingine kabisa na tumekuja kiutofauti. Guess what? Niko na my brother anaenda kama raisi. Unajua kuna rais wa Manzese, kuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna rais sijui wa Marekani, lakini kuna rais wa single mothers.
Ndio.
Ni aje?
Safi, vipi ndugu yangu?
Hii ipoje hii? Rais.
Unajua single mother nawapenda sana.
Ehe. Acha bana.
Sana. Na sababu ya kuwafanya nawapende single mother ni kwa sababu ni watu wanajitoa sana kutetea maisha ya mtu anayekuja. Mtu anatelekezwa, anaachwa na mtoto, anapambana, unajua anapambanaji sana.
Ehe.
Au kuchunguza kama single mother anapambanaji sana.
Sana sana hustlers.
Ni wapambanaji sana. So wana hustle kufikisha ndoto za yule aliyeachiwa naye. Utakuta ana watoto wanne wangapi, anapambana mpaka malengo yanatimia katika ule mtoto, kwa ule mtoto. Kwa hiyo nakubali sana na nawapenda sana, nimekuwa mtu kuwasemea kwa sababu ni watu fulani wanaonekana ni watu ambao tayari wameshafeli vitu, wamefeli kwenye mahusiano, ni watu ambao tayari wameshindwa kwenye ndoa, wameshindwa kwenye kila kitu. Kwa wakati mwingine ni sisi wenyewe wanaume ndio tunasababisha hilo swala au hilo jambo litokee, kwa sababu utafiti wangu bado naendelea na utafiti, nataka kujua takwimu halisia na sababu kubwa hasa zinapelekea, lakini kwa baadhi ya vitu ambavyo nimevipata au data kikubwa, ngoja nikuonyeshe mfano mmoja hapa, mfungua haya, nikuonyeshe mfano mmoja mzuri sana ambao pia ni sababu kubwa kwa nini
Nifungue sasa. Rais anataka atuoneshe nini hapa?
hii ni chupa yenye maji ndani, sawa. Hii ni glass empty kabisa, sawa.
Hii ni glass. Glass zipo mbili empty.
Haya ni mahusiano.
Haya sasa glass tunachukulia kama mahusiano.
Hii glass kama ya kwako, haya ni mahusiano, sawa. Huyu ni mwanaume, sawa.
Mwanaume.
Kilichokuwa ndani ni kile alichokuwa nacho. Sasa mimi naweka hapa,
Okay.
naweka haya maji vizuri kabisa hapo, si yamejaa vizuri?
Yamejaa. Siwezi kuongeza hapa, Yamejaa.
Yamejaa. Haya, naongeza,
Yamemwagika.
yamemwagika. Yamefanyaje?
Yamemwagika.
Hii ni pesa, si ndio? Navoweka maji.
Yanazidi kumwagika.
Kwa kitu kikubwa kinachosababisha pia janga hili liendelee kuwa kutokuwa na kiasi kwenye mahusiano.
Okay.
Ukikosa kiasi, sio kwenye mahusiano, hata kwenye maisha ya kawaida, kila kitu kinataka kiasi.
Kwenye, of course, yeah.
Ukipitiliza lazima udondoke.
Hata kwenye dini inatueleza hiyo.
Yaani kiasi kwenye mahusiano, bila kuwa na kiasi ngomaza atakuwa wengi sana, mahusiano yataharibika. Uwe na kiasi, lazima ufanye vitu kwa wastani, usipitilize moja kwa moja. Usipofanya vitu kwa kiasi, kunazaliwa matatizo ya afya ya akili, kwa sababu utajituma mradi ufanye vile ambavyo unahisi unavyofanya zaidi ndo nagusa ile maisha ya mtu katika nafasi ile ya mwisho kabisa. Lakini sio kweli, pengine anachopenda ni kitu cha kawaida sana ambacho thamani yake ni ndogo. So kuna wakati lazima utambue mwanamke wako au mtu wako aliyekuwa katika mahusiano au mtu wako wa karibu anapenda vitu gani. So kujiumiza, kujua na nini, lazima una limitation, kiasi kwenye urafiki, kwenye mahusiano, kwenye kila kitu.
Kwenye kila kitu.
Nyumba nyingi zimebomoka kwa sababu ya kutokuwa na kiasi. Pambana, anahangaika kupambana kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto. Inafika stage sasa labda maisha yamevurugika. Unajua maisha yanakuwa na pulse, yani yanakuwa na up and down, up and down. Si unashanielewa?
Kabisa.
Maisha yanakuwa hivyo. Kuna wakati maisha yanakuwa down, ameshaweza kufanya vitu vikubwa, hawezi kujilimiti, hawezi kuwa na kiasi. Kwa upande wake mwingine, baadaye maisha yakiwa yameshuka chini, inakuwa kwake ni msongo wa mawazo.
Okay.
Anaona mbona mapenzi kama na inaweza kuwa maisha yale kila siku anaishi na mke wake au na familia, lakini anaona mbona sasa kama akinaendelea chakula, yani anaanza kuhisi vitu ambavyo havipo, havina tija na havikuwahi kuwepo. Kwa sababu gani?
Okay.
Hana kile alichokuwa anakitoa, hakuwa na kiasi, hakuwa na limiti. Kwa anaanza
Yani Alexid sasa.
msongo wa mawazo unaanza, atakuwa nipendi sasa, sisi, anaanza kujishtukia.
Okay.
Kuna kitu kinaitwa panic disorder.
Yeah.
Anaanza kujisikia, kujihisi labda nipendi, labda ni watoto wangu kule watakuwa wanaonaje, sijapeleka swimming, sijafanya nini, sijafanya nini. Sikatai watoto wasiende swimming, sijafanya nini, luxury life, lakini kiasi ni muhimu kwa sababu maisha yanaenda na kupanda. Wakati mwingine unakuwa ujifunze, hata kama unacho, mwanamke wako anahitaji, mwambie sina kwa wakati, unipe muda. Utambue kuna wakati utakuwa hauna. Kwa hiyo mwanamke kuweza kumwandaa mapema kuwa mimi sina kwa wakati huu, nikipata kwa wakati wote siwezi kuwa nacho. Kwa hiyo ujue kuna wakati mimi pia nakuwa sina. Umjue mwanamke uliokuwa naye yuko katika kundi lipi.
Lakini pengine Mwanamke unaweza kama ulivyosema, lazima tuwe na kiasi. Of course, hata kwenye vitabu vya dini nini vinaeleza kila kitu, watu wawe na kiasi kwenye kila kitu unachofanya.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ukatolea mfano kwamba baba wa familia of course unatakiwa kwenye kila kitu unachofanya. Umetolea mfano hizo mambo ya shopping na nini, mazoea, yani umemzoesha vipi mke wako, yani ukaenda mbali zaidi ukasema hata kama anahitaji kiasi fulani cha pesa, sio kwamba unakuwa available kwa kila kitu. Yani kuna muda unacho lakini hutakiwi kutoa, kuepusha ile mazoea.
Ndio mazoea. Ameshazoea labda kila wiki anaenda saluni, mfano mwanamke wako. Labda kila wiki lazima afanye shopping na umemtengea budget kabisa. Hata kama ipo, hata sio kwa mke tu, hata kwa watoto wakati mwingine. Unaambia kwa wakati wewe sina, nivumilieni kidogo, niwatafutie. Kuna wakati mwingine ukafanya iko kitu na ushamzoesha mwanamke kumpa, ukafanya tu hiyo iko kitu, mjaribu, naomba ujaribu iko kitu kwa mwanamke wako, alafu uje useme kwenye comment imekuwaje. Nataka yani unacho, si unaona ushamzoesha, ni utaratibu wake, anajuaga kabisa. Kila wiki lazima mimi Jumamosi niko nyumbani, niende saluni, nitasuka nywele za 200,000, za laki, za 50,000. Hebu usimpe, mwambie sina, suka za kawaida za shilingi 1000, nenda.
Wamtiti. Wamtiti.
Hebu nenda, suka za shilingi 1000, nenda ulikuwa unataka kwenda.
Itakuwa noma sana hiyo.
Uone kwa sababu gani? Ni vyema kumtambua uliokuwa naye ni mtu aina gani. Usiishi na kwenye mahusiano na mtu aliyekuwa kinyonga, huwezi kutoboa.
Na
Lazima iwe true color. Kama ni black, unajua huu ni black.
black.
Kama ni white, ni white.
Unajua ni white.
Wengi wamefeli kwa sababu mahusiano yao, watu walikuwa katika mahusiano ni vinyonga.
Yaani hawaeleweki.
Ukimweka hapa anabadilika hivi, ukikaa anabadilika, ana msimamo na anachokihitaji. Lazima upime uliokuwa naye yuko kwa lengo gani hasa.
Mimi najua kwenye muktadha wako wa issue ya mahusiano unajaribu kujikita kwenye upande wa kina mama na kina dada kupambania stahiki zao, tunasema hasa ambao ni single mothers.
Kabisa kabisa.
Hivi unadhani sababu kubwa inayochagiza kuwepo na uwepo mkubwa sana wa single mothers hapa town, kwa sababu mjini imekuwa kama sasa fashion, pengine tunaweza kuhitaji kupunguza hawa single mothers, lakini wao wanapenda. Juzi nilikuwa napiga story na dada mmoja, nilikuwa tu najaribu kutaka kuona uwezo wake na upeo wake wa akili upo vipi. Nikamuuliza, hivi unatamani labda hajaolewa by the way, lakini ana mtoto.
Yeah.
Nikamwambia, kwa nini una mtoto hujaolewa? Labda unatamani ungekuwa huyu mtoto anaishi na baba yake na nini as a family na nini, mnaishi fresh, stories zinaenda na nini. Unajua mtoto analelewa na wazazi wote. Akasema no, mimi kwanza napenda kumlea mtoto wangu mwenyewe. Yaani hata stories za baba yake sitaki wala sitaki atoe chochote. Huoni kwamba kuna baadhi ya wanawake wanatamani tu kuwa single mothers?
Sikufichi. Process ya mwanamke kubeba mimba au kuamua kuzaa huwa ni hatua kwenye maisha. Kila mwanamke hiyo hatua nayo na anaifikiria kabisa.
Maamuzi makubwa sana.
Kwa hiyo ikitokea target wako wanaobeba mimba kwa sababu ya kumteka mwanaume, wako wanaobeba mimba kwa sababu ya financial issue, labda mwanaume amegundua na uwezo.
Ndio.
Na sisi wanaume huwa ni waongo sana. Sasa kaja na picha na hela na nini na nini, mwanamke akajiachia, akajua hapa nikimbebea mimba huu yupo pale. Kumbe uhalisia ndani ya picha au ndani ya iko chombo kilichokuwa ndani akiingia hakuna vile alikuwa anaviona. Kwa hiyo inakuwaje? Lazima itamwathiri sana saikolojia. Huyu mtu ukimfuata kumuuliza kuhusiana na habari za mtoto si nini, hauwezi mkaelewana. Kwa sababu gani? Yule mwanaume alikuja katika maisha yake akiwa labda anajionyesha ni tajiri, ana uwezo na kila kitu. Yule mwanamke akasema, mbona ni mtu namtafuta. Kila wengi wanakosea huwa watafutaji maisha mazuri ya mahusiano, utulivu wa nafsi, akili na maendeleo ya kutafuta pamoja. Wengi anaangalia akiingia kwenye mahusiano akute kila kitu kipo, mtu mwenye kila kitu, yani anataka relax, kila kitu aletewe. Sasa amejenga picha hiyo, yule mwanaume ameamua kubeba mimba tena bila hata kumshirikisha. Umeshanielewa? Ameamua kushika mimba, afu anakuja kumtegea mradi ajue zile pesa zibaki.
Yaani tunaita kumtegea ile.
Kumbe uhalisia yule mtu hana kitu.
Okay.
Utakuta alienda kuuza kiwanja kwa akapata ganji yake, nyumba ya familia imeuzwa, hela zimeisha, lakini sio maisha yake na sio mtafutaji wala sio mhangaikaji.
Au enda nyumba ya familia.
Kwa hiyo kikamvutia.
Okay.
Baadaye anakuwa na huyo mtu anakuta, mbona sio vile nilivyokuwa naviona, ameshaingiza kwenye maisha. Unajua inakuwaga, ndio nasemaga kila siku, ukiwa na mtu mchunguze kabla hujaenda katika maamuzi haya matatu: maamuzi ya kuolewa, maamuzi ya watoto au maamuzi ya kujenga familia.
Watu wana fake lakini.
Ukiingia au ingia katika maisha, unakuwa muingie mtu kwenye maisha yake, achana na hapa juu, uingie ndani ya maisha yake ili utambue nini kilichokuwa ndani.
Okay, yeah. Usikae msijuane kwa wiki tu mkapata mtoto na nini.
Lazima utambue nini kilichokuwa ndani yake.
Okay.
Ni kitu gani? Hii picha unaiona mbele ya cover, huu utamu uko paka ndani au ni hapa nje tu kwa kunivutia mimi nikisome kitabu nikinunue?
Ni yeye kweli huyu?
Hapo sasa.
Ehe.
Sasa ukishakuta ukifungua kitabu unakutana na nyimbo. Mbona mwana ni story afu ndani nakutana na nyimbo.
Mashairi tena vipi?
Mashairi inakuwaje na kati kimenivutia kutokana na story yake? Huyo mtu na utakuta alishakilipia na amekifungua akiwa nyumbani, pengine labda amesafiri mkoani, safari. Yaani lazima usafiri na mtu ambaye pia yuko tayari. Ukifika kwa unakifungua unakutana na mashairi, mashairi.
Vipi?
Sasa mtoto kumuuliza, nataka tukanunue vitabu, atakwambia vipi?
Hawezi kwenda kufanya.
Kwa sababu gani? Kuna tukio lishamkuta kuhusiana na kitabu, ndio huyo alomkuta.
Nishaikumbuka.
Wengi waona ni fashion, wanaona kama ni fashion. Lakini sababu kubwa pia ni katika familia sisi wenyewe ndani. Wewe una familia?
Hapana.
Mungu akubariki, akujalie upate familia na wewe. Umeshanielewa? Katika familia ndani huwa tunawafunza nini watoto wetu? Mahusiano. Kila mtu anazaliwa na upendo. Ila maisha ya kukaa pamoja kama family, mahusiano ya wazazi, anajifunza kutoka kwa wazazi wake yeye mwenyewe. Sasa kama aliishi katika familia ya wazazi ambao ni ugomvi kila siku, unadhani yule mtoto akoje katika engo ya mahusiano?
Lazima atajua.
Ameishi na wazazi ambao hawana maelewano, wazungumzi pengine hata miezi miwili, anajifunza nini kutokana na mahusiano? Baba anarudi usiku, apate hata muda kuzungumza. Kwa ile kitu ndo anachokijenga katika engo ya mahusiano, anaona si hivi kawaida tu. Kwa hiyo kutana na mwanaume ambaye anakea, anaona vitu mbona havielewi. Anakutana na mtu ambaye nyumba ilikuwa familia yao ni yenye upendo sana, inakea. Amekutana na mtu mwenye mahusiano familia yao haikuwa mzazi mwenye kukea watoto na nini, ni vurugu vurugu hakueleweki. Yule akiungana anaona mbona huyu kama anajinani sana au anaona kama, si umeshaelewa? Kwa msingi wa kwanza wa mahusiano unajengwa kwenye familia, kati ya mke na mume na watoto nyumbani, ili mtoto wake aje kuwa na maisha mazuri kwa mumewe au kwa mke wake, huwa kinaanza kutengenezwa kwa wazazi, ndani ya wazazi, nyumbani ndio mtu anajifunza.
Okay. Na mume na watoto. Okay.
Kama wewe unajifunza, unafundishwa na mzazi kutembea. Watu wengi hawajui, unafundishwa kutembea, unafundishwa kusoma, unaenda shule, kuvaa, kufua, si unafundishwa?
Kuvaa, kufua, kupika.
Hata mahusiano anajifunza pale pale.
Okay.
Sasa just imagine ni mtoto ambaye analelewa na single mother. Swala la mahusiano analionaje kwake? Mtoto wa kike. Na utakuta single mother kila siku anachozungumza, kila siku anachokizungumza wanaume hawafai, wanaume, kwa sababu tayari kuna tukio lilishamkuta.
Na kwa mtihani kidogo.
Alienda kununua kitabu ambacho kiko na story nzuri, lakini ndani ni mashairi. Kwa hiyo kumueleza chochote kuhusiana na kitabu akakuelewa, kwa sababu kitabu kilimtenda vibaya. Kwa hiyo utakuta kile anamlisha tena mtoto wake kuwa asiamini vitabu, kwa sababu vitabu wingi wameandika kasha linalovutia, lakini ukifungua ndani ni mashairi.
Ndani uongo mtupu.
Story inavutia lakini ni mashairi. Na wengi washaka stage hiyo kwa sababu alikuwa amejenga imagination kubwa, maono makubwa ya kimahusiano ya familia, afu amekuja amedondoka. Asipoelewa na kusoma na kureview mistake ni wapi, lazima ina msongo wa mawazo. Na ina tabia ile ya kuambukiza watoto vizazi, vizazi, vizazi. Kwa hiyo inafuata, inafuata, inafuata. Mtoto wake yule atamjaza hivyo, na kwa hiyo unaikuta anaharibu katika engo ya mahusiano ya upendo kuanzia mtoto wake mwenyewe, anaharibu katika engo ya kizazi, kizazi.
Okay. Kizazi chote.
Kwa hiyo lazima ile janga la single mother litaendelea mpaka maamuzi yatakayofanyika kuwa na kukubali. Unajua kuna wakati mwingine ni kukubali tu zile hali.
Pengine si nahisi ni uvumilivu tu kwa wanawake wa sasa hivi, kwa sababu mi sidhani kama zamani wazazi wetu zama hizo kipindi tunazaliwa tunalelewa na nini, miaka ya 90 huko 2000 na kadhaa hapa, ilikuwa kumkuta mwanamke single mother ni either mume wake amefariki, mjane.
Mjane. Nawapenda sana wajane.
Yes, either ukute mjane. Lakini zama hizi imekuwa tofauti kabisa, baba yupo, yani inakuwa unakuta watoto, nakupa mfano, unakuta labda mimi nijitolee mimi mfano, nimefanikiwa kupata mtoto na mwanamke fulani, si ndio?
Hongera.
Nikaachana naye, si ndio? Yule mwanamke akaondoka na mtoto. Kwenye pita pita zake akakutana na baba, akakutana na mwanaume, akazaa naye mtoto. Na mimi kwenye mahangaiko yangu nikapata mwanamke, nikampa mtoto. Si unanielewa? Ni picha gani inakuja kwa hao watoto? Yaani kuna kuja kupata kizazi ambacho unaweza ukamuoa ndugu yako.
Kabisa.
Kabisa kabisa kabisa. Kama haya, huo mfano wa kwako wewe tu hiyo maisha. Ni watu wale mlikuwa kwenye mahusiano, baada ya kuwa kwenye mahusiano mkajaliwa kupata mtoto. Lakini mkashindwa kwenda pamoja kwa safari, mliamua kwenda kwenye safari lakini mlipenda kusafiri lakini hamkuwa tayari kusafiri.
Na kufika pia.
Kwa sababu gani? Take time mkajuana, baadaye mkaona hapana hapa.
Huyu.
Unajua mtoto ni bondi. Kuna baadhi ya vitu mtu anaanza kujiachia na nini. Ah, mbona sio yule? Ah, mbona sio vile? Mbona sio vile? Kwa hiyo huwezi kufika sehemu. Mkaamua kila mtu atengane. Mungu akajalia mwenzako ambaye ulikuulizana naye akapata mtu. Bado yuko na mtoto wako. Yule mtu alompata aliamua kumpokea mtoto au ndo aliachwa nyumbani?
Of course. Yeah. Anampokea, si ukipenda boga, si unapenda na walake.
Akampokea upende na ua lake. Ndio. Haya, wewe ukapata mwanamke mwingine, ukawa naye ukapata mtoto mwingine.
Mtoto.
Sasa je, hawa watoto wawili au anaoathirika sana sio wale, kwa sababu huyu tayari kuna mamake na babake ni wewe, na yule mfano akijaliwa watoto atakuwa na babake na mamake ni yule. Yule ambaye ndo alikuwa awali ya kwanza wa kwako, yule ndo anaathirika.
Wa kwanza sasa ambayo yuko familia nyingine.
Yule ndio anaathirika kwa sababu pakiongezeka mtoto pale, yule baba, wengi wao ambao akili zao ziko timamu, ana mapenzi au ni kama mtu fulani ambaye anakuwa kama anazinduka, mapenzi yanakuwa katika yule mtoto aliyokuwa kwake kuliko kwako wewe. Lakini hajuagi tu unapobeba maisha ya mtu, hususan sasa mtoto, haijalishi babake atakuwa na uwezo ana nini, unapobeba kama mzazi hivi, unajua ile baraka zako ndo anazichukua wewe za baba, yani ziko katika miguu yake.
Okay. Kabisa.
Kwa ukilitambua hilo mahesabu hayo, huwezi, yani unalea tu, unalea hata unaenda kuchukua na wengine mayatima na utafuta na wajane wenye watoto unalea, kwa sababu kuna baraka ziko pale. Kuna watu wengine hawajuagi mzazi sio kuvaa shati kupendeza ndo wanaume. La hasha, wanaume sio kuvaa shati kupendeza, sio nini, majinzi, gari kali, mnaenda kununua magari ya kueleweka. Wanaume sio huo. Mwanaume ni kuamua kubeba majukumu.
Okay. Ni familia.
Hata kama una familia, hata majukumu ya nyumbani kwenu ulisomeshwa ukatoka kwenda kujitafutia na nini, imradi urudishe nyumbani. Utakapooa utaachana na familia, utaenda na kwako, utafanya kama ni kitu cha pembeni.
Kabisa.
Lakini majukumu, wanaume sio kuvaa raba, kupendeza, sio. Wanaume ni kubeba majukumu. Huyu mwanaume ukamilike ni kuamua kubeba majukumu. Huyo ndo mwanaume. I say, yani kama uko kwenye mahusiano na mwanaume ambaye hayabebi majukumu, mwambie vipi mwanangu au vipi bodaboda wangu, kwa sababu hajaamua kubeba. Mwanaume ile akamilike, aamue kubeba majukumu. Huyo ndo mwanaume. Kwa mchunguze mwanaume wako uliokuwa naye, ameyabeba majukumu. Kama anabeba majukumu kutokana na hali yake, usimlazimishe abebe vitu ambavyo havitakiwi, viko nje ya uwezo wake. La hasha, utamharibu kabisa. Katika level yake hiyo ulompenda, maisha yake, hata awe ni bodaboda awe ni nini, hivyo hivyo alivyo, uyaamue kuyabeba majukumu katika level yake hiyo hiyo. Kama anafanya basi msapoti, msafiri pamoja, mfike katika lengo ambalo linatakiwa kufika. Kwa hiyo wengi hapo baraka zipo kwa yule mtoto kabisa ambaye yuko pale, na anaathirika ni yule.
Mtoto ambaye wa kwanza kabisa.
Yaani yule ndo anaathirika.
Au wengine si kila mtu ana wazazi wake.
Ana relax mamangu huyu hapa, babangu yule, na yule ndo anahitaji upendo kati yako wewe na mamake.
Babangu yupo. Na
Japokuwa kule utakuta nafasi ya baba yule mtu aliyokuwa naye kule ana perform vizuri kabisa. Watu wengine mioyo yao yani ilibariki kwa sababu waliandaliwa toka kwa wazazi wake. Pengine babake alikuwa anachukua watu analea. Hata nyumbani kwetu kila kwa watu wanakuja, wanani, watu wanakaa pale, anatengeneza maisha, anaondoka. Yaani mimi kawaida kwa hata mtu kumchukua nyumbani kwangu au kumsupport, kumsaidia, naona kama nilishatengenezwa na wazazi wangu, niliyaona hayo maisha kwetu.
Toka zamani. Okay.
Yaani niliona hayo maisha kwetu. Kwetu si mnaamka asubuhi mnafagia, mnazama kuosha vyombo, kufagia ni.
Yapo yani.
Mimi kuosha vyombo, kufagia nyumbani kwangu cha kawaida kwa sababu niliyaona na kabisa vya kawaida yani.
No moto.
Zamu za kupika nini. Baba alikuwa afanye kwa nini? Anajua namuandaa watu wa aina gani.
Okay.
Kwa familia zijifunze ili kupunguza ile janga. Na single mother na washauri, usimlishe mtoto maumivu yako. Yaani usimlishe mtoto maumivu yako, kwa sababu moto na tabia ukiuingiza kwenye nyasi za moto ambazo zimekauka lazima ziwake.
Sawa. Sasa mimi nadhani tumepiga story nyingi sana. My brother Raisi wa single mothers wote Tanzania, East Africa kwa ujumla na vitongoji vyake.
Vyake. Itabidi nichukue jimbo, si ndio?
Yeah, ndo muda wake, kesho mwisho unajua. Sasa bwana, mimi niko na maswali kadhaa hapa ambayo nitahitaji ufafanuzi wa majibu mafupi sana sana. Swali langu la kwanza, unawapa ushauri gani wanawake ambao wanawatafuta sana wapenzi wao kwenye simu lakini wao hawatafutwi? Yani Hakutafuti mpaka umtafute. Ni ushauri gani ambao unatoa ama take yako ni ipi kwenye mahusiano ya aina hii?
Mimi najiuliza maisha yalivyokuwa magumu saizi. Usicheke. Mimi najiuliza maisha yamekuwa magumu, tutafutane asubuhi, mchana, jioni kweli.
Umeanzia mbali.
Lakini kuna ile asubuhi, alafu kutafutana au kuwasiliana kwenye simu haijabezi kwa mtu mmoja.
Yeah, of course.
Wengi hapo wanafanyaga makosa na kuongea vitu makosa, na wengi mahusiano yanavunjikaga kwa sababu hiyo.
Kuongea sana.
Umjue kwanza haso alizokuwa nazo mtu wako. Je, kazi zake anazozifanya zinamruhusu kuongea na simu muda wote?
Zinamruhusu kukaa na simu muda, okay?
Pengine anachoka kurudi usiku, alafu anatakiwa amke asubuhi, utakuta anakurupuka late, anatakiwa awai, anakutumia message hapo.
Hawezi.
Hawezi. Kwa hiyo kwa nini kaamka ameenda kazini hajanitumia message? Kwa hiyo upime, je, haso zake na nini? Unajua hajapata muda wa kula, pengine anakula yuko kazini, mtu amesimama serious, au pengine mtu hajala.
Kabisa.
Leo unajua mtu kula siku tatu, yani asubuhi, mchana, jioni, milo mitatu. Mtu akutana kula mlo mmoja tena akirudi au asubuhi, lazima upime kwanza ujue mihangaiko ya mtu wako ni aina gani, alafu ndio weke lawama.
Kwa sababu ya ubizi.
Lakini kutafutana ni ukumtafuta asubuhi, chances hazikosekana. Kwa hiyo mtu pia mimi naweza kuuliza tija moja, ajenda chooni? Lazima mna mtu ambaye hajaenda chooni. Kwa hata umetupata hiyo chance basi message kwa mwenza wako.
Of course. Ujala.
Kula sio tija, mimi nakulaga nikiwa nafanya kazi.
Tuseme hujagusa simu yako kabisa siku nzima.
Yaani kabisa. Inawezekana wewe unapost status afu hujanitumia message. Huo ni ugomvi.
Hiyo ndo mbaya sasa.
Hiyo ndo mbaya.
Ndo nilikuwa nalenga huko.
Hiyo ni mbaya. Unajua kuna shida. Kama hajakuta, kila mtu ana nafasi ya upendo.
Okay.
Yaani moyo ulivyokaa ni mkubwa au ni kama hii rooms ilivyo, lakini kuna vitu tofauti tofauti. Kwa chembe chembe ya upendo kama ipo ndani ya moyo, kuna wakati lazima mpenzi wangu yuko wapi?
Okay.
Lazima mtu yoyote yule anafanya, sijamtafuta siku nzima.
Anafanya nini sasa hizi? Ngoja nitafute.
Sasa kama hana msukumo huo ndani wa kumsukuma katika engo hiyo ya mawasiliano, ujue kuna tatizo kubwa sana.
Hapo hamna kitu kubwa sana. Asante. Swali langu la pili. Hivi ni nani ama ni jinsia ipi? Yaani kati ya mwanamke na mwanaume, jinsia ipi inaongoza kwa kuchiti sana? Na pengine imekuwa wanaume tunawekwa mstari wa mbele kwamba tunachiti sana. Sasa mimi nataka uclarify kwamba ni jinsia ipi inaongoza kwa kuchiti sana.
Kuchiti kwanza mimi nasemaga ni ukosefu wa akili.
Okay.
Hayo mwanaume, hayo mwanamke. Kwa sababu kitendo cha kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja ina shida sana. Watu wengi wanalichukulia kawaida, lakini ukilitazama mtu angejua kinachotokea asingewahi hata kukaribia.
Okay.
Iko kitu iko. Kidini, iwe ni Ukristo, Uislamu, hata upagani wenyewe, hata kwenye jamii, kidini yenyewe ni hatari.
Hata kwenye jamii pia.
Ukirudisha katika maisha yetu wapambanaji ni hatari zaidi, kwa sababu kitendo katika ukiingia katika ulimwengu wa kiroho, unapofanya tendo na mwanamke zaidi ya mmoja, unachokichukua wewe unachukulia kawaida ni kitendo na nini, lakini katika ulimwengu wa roho ni vita kubwa na uchafu mkubwa sana unabeba, kwa sababu ni vile vitu ambavyo vinabeba vinashia damu mwili kwa mwili.
Okay.
Umeshanielewa? So mtu ana mavitu yake unavyoshare mwili na nini, unachukua, mnabadilishana. Je, umebadilishana na huyu na huyu? Acha hivyo, kiafya yenyewe haifai, ni hatari.
Okay.
Kwa kwanza walikuwa wengi katika engo hizo tatu, kidini, sawa?
Afya.
Sasa ukiona watu wana tabia hizo, basi ujue hakuna chembe chembe ya hofu ya Mungu ndani yao. Ukiwa na chembe chembe ya hofu ya Mungu katika ndani yako, huwezi.
Huwezi kufanya.
Yaani mimi siwezi kumshauri mtu kuchiti, kwa sababu unajua madhara ya kuchiti. Ni tendo la muda mfupi linakupa furaha, lakini unaumiza vitu vitatu. Unapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu, unaathiri mfumo wako wa utafutaji. Mimi nasemaga mfumo wa utafutaji na afya.
Na afya pia.
Na afya. Magonjwa ni mengi, kuna masuala ya maini, mambo ya HIV, sijui nini. Watu wengi wanaangalia HIV.
STDs.
Kuna magonjwa mengi, mengi sana.
Mengi sana ya.
Kwa hiyo mimi simshauri mtu kuchiti, lakini ukiniambia kati ya wanawake na wanaume na wapi ni wanachiti sana, katika takwimu mimi naona ni bila bila, wote viwembe.
Ni tabia tu ya mtu ongo.
Ni tabia ya mtu, lakini wote viwembe kwa sababu wewe siku wewe si ndio hujaoa, wewe chukua mkeo tukane na gari mpeleke huko mzungushe, si wapi Tabata si nini na nini, mzungushe aone, alafu ndio utapima ukajua ni wapi na wapi. Nisikilize kitu kimoja. Mfumo wa zamani kwa wanaume tunatafuta wanawake, lakini sasa hivi ndio nakwambia ni bila bila tunatafutana.
Wote tupo kwenye mfumo fulani kama sumaku tu.
Tunatafutana. Kila mtu anaangalia tija.
Unaweza kanasa huku kanasa huku ongo.
Kila mtu anaangalia tija, kwa hiyo tunatafutana. Hapo huwezi kupima, ni bila bila, sikudanganye mtu akwambia eti wanaume, wanawake.
Bwana. Kwa hiyo hii haina, hamna specific gender ambayo
Wanawinda na wewe unawindwa. Nakwambia hivi, unawinda na unawindwa.
na unawindwa pia. Kwa Kwa kumbe unaweza ukaingia kwenye mawindo mwanaume.
Kwa advantage inakuwa kwa mwanaume kwa sababu yeye pia anawindwa na yeye ni mwindaji.
Okay.
Yaani mwindaji akiwa anawindwa kwa ajili ya yeye ale.
Ni ngumu kujua kama anawinda.
Mshindi anakuwa yule, lakini tunasema bila bila kwa sababu wote ni wawindaji.
Sawa. Hivi mapenzi ni chaguo ama ni hisia?
Mapenzi ni chaguo ama ni hisia? Kuna kitu kinaitwa dopamine.
Okay.
Unakijua?
Nakijua.
Dopamine ina tabia moja hivi. Si mfano tumekaa ndo kinaathiri wanaume wengi sana na kwa mwanaume inakuwa dopamine nyingi, ndio maana mwanamke anachelewa sana kureact upendo mwanamke kuliko mwanaume kwa sababu ya dopamine.
Mwanaume inakuwa fast.
Unapomuona mwanamke amepita mwenye kalio au bonge la dada vile anavyotikisa.
Hatari.
Tena naambia hivi, ukikuta mumeo ukaisikia nyimbo ya Mbosso, Aiyola, nenda kachungulie.
Nimeona ile Na Viola ile. Na umezungumzia bonge, nimemwona kapteni wa Yanga alikuwa
Aviola inaitwa macho hivi. Ukiona mwanaume wako uko naye sehemu, ukisikia nyimbo ya Aiyola isitafute, isikilize. Ukiona yuko sebene hiyo, ukaisikia nenda kachungulie. Basi ujue mwanaume wako ni rijali.
Noma sana.
Serious, kwa sababu dopamine anafanya kazi. Anavyoona hali ya mwanamke mzuri au mwenye maana ni hizo, zile dopamine zina tabia ya kuamka morali.
Morali ile ya kufanya mapenzi na
Ya kufanya mapenzi, kumtamani yule mtu. Alafu stage hiyo ikishafita ndio utakuta mtu anaenda anapata msukumo wa ndani kwenda kuchukua namba, ni hatua. Mimi ni stages.
Okay.
Mapenzi huwa ni upendo, kama swali lako ulivyouliza ni stage. Umeshanielewa? Kwa kati ya mapendo ni hisia, uliuliza hisia ni chaguo.
Chaguo au ni hisia?
Sasa chaguo hujaga mwisho ya hisia ikishafita, inaanza na hisia kwanza. Mapenzi yanaanza na hisia.
Kwa ni yote kwa pamoja.
Ni dopamine, chaguo linakujaga mwisho, tena ni stage ya mwisho ya destination.
Lakini unaanza na feelings ambayo inapelekeshwa na hii dopamine ambayo inakuwa kwenye ubongo sasa.
Kabisa ndio hisia zinaanza. Dopamine. Ambaye wewe kitendo cha kumfuata. Kuna kapita pia akakupenda, lakini hawezi kufuata wewe, lakini dopamine yako ni nyingi. Yeye akafika pale. Kitendo cha kumwanzisha tu umeichochea.
Okay.
Mtaanza kuchati na nini na nini na nini, na inaanza mpaka inafika stage ya mwisho ambapo umekutana.
Ya mwisho.
Kwa hiyo ile ya chaguo ni mwisho. Nimekuchagua wewe uwe mke wangu, nimekuchagua wewe uwe mume wangu, nimekuchagua wewe ndio uwe baba watoto wangu, ni ya stage ya mwisho, lakini hisia ndio huanza.
Okay. Sawa. Hivi zinaanza sasa hapa kwa wanawake. Wewe ni rais wa single mothers. Najua umefanya research nyingi sana, tafiti nyingi sana unazo kuhusu wanawake.
Namshukuru Mungu.
Yes.
Yeah.
Hivi kwa wanawake zinaanza pesa alafu upendo, ama unaanza upendo alafu pesa baadaye? Kwa kizazi hichi cha sasa hivi.
Mimi nataka tutoke hapa. Twende Mwanza. Tuache simu kila kitu bila hela chochote tutafika.
Hatufiki.
Kwa jibu lako.
Inaanza pesa kwanza alafu mahusiano baadaye.
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Kinacho leta makosa ni kwamba ulikuwa na maisha, si ndio, kabla yangu mimi?
Yeah.
Na ulikuwa unaishi, unakula, unafanya kila kitu. Why ninapoingia katika maisha yako zile shida zako unazileta kwangu, tusishare? Sababu pia naingia nina shida zangu, kumbuka.
Okay. Na ndo
Siwaambii hata sijui majukumu.
swali langu lilikuwa limelenga hapo hapo.
Umeshanielewa? Nilikuwa na maisha yangu na wewe ulikuwa na maisha yako, nilikuwa naenda. So ninapokuja sijaja kama ni malaika mtoa riziki, nimekuja kwa ajili ya kukuletea.
Okay.
Nimekuja kwa lengo la upendo. Kwa nafasi yangu kwako nikiipata ya upendo, ni jukumu langu mimi kama mwanamke wangu kukusupport.
Ku support na kuhudumia.
Lakini sio ukae ubweteke useme tayari watanipa kila kitu. No, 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 no. Na ndoto zangu atakuwa ziende, una ndoto zako. Kwa hiyo usimamie ndoto zako na mimi nisimamie ndoto zangu, lakini nafasi yangu kwa sababu wewe ni wa kwangu na mimi ni nafasi ya mwanaume, ni mfalme.
Nita
Mfalme lazima ahudumie jamii yake na aisimamie.
Of course. Kwa hiyo
Kwa hiyo mapenzi bila pesa haiwezekani, na upendo bila pesa isiwe kigezo.
lakini isiwe kigezo sasa.
Yaani ni kubeba majukumu. Mwanaume aliyekamilika ubebe majukumu.
Sawa. Hizi dating applications zinaathiri vipi mfumo wa mahusiano kwa vijana?
Mimi naonaga ni njia tu za watu kudeliver mipango yao na nini, lakini sioni kama inatija. Kwa sababu gani? Mifumo ya kukutana sio watu kukutana sehemu nyingi nyingi tofauti tofauti.
Okay.
Naona inachochea tu watu waendelee kufanya mambo yasiyofaa, ngono za zisizoholela, mimi nasemaga inachochea. Kwenye dates app naonaga mnaga mapenzi ya kweli sana. Na kufuatilia hata ambao wameenda stages fulani, utajiuliza, unajua ni swala rahisi sana. Wewe usiingie kwa dating app.
Yeah.
Kabla ya kuniona mimi uliona wangapi?
Wengi sana.
Sasa unajua ni kingine cha kawaida sana.
Kwa hiyo sisi labda, kwa hiyo ni kwamba yule ambaye anaingia kwenye dating app kutafuta mahusiano ni unamshauri kitu gani labda?
Sasa wewe ngoja.
Kile kitendo, mfano umeingia kwenye dating app, umedownload usiku. Toka asubuhi mpaka usiku saa 2 mfano. Hujakutana na jinsia ya kike hata moja au ya kiume. Uko kwenye harakati zako na nini na nini. Kwa wote hajakuvutia, umekuja kuvutia na mtu ni bwana, yale ni mawindoni kule.
Unakutana nazo. Uko kwenye
Mimi nasemaga ni uvivu wa kutongoza.
tunasema uvivu wa kutongoza tu.
Uvivu wa kutongoza. Mimi nasemaga ni uvivu wa kutongoza. Ni uvivu wa kutongoza.
Noma sana. Okay. Ni kauli gani mbaya ushawahi kupokea kutoka kwa mwanamke ambayo sikutegemea mwanamke ananiambia hivi?
Kauli mbaya. Umenikumbusha mbali sana.
Noma eh.
Umenikumbusha mbali sana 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 sana. Sana mpaka wakati mwingine nikikaa nikifikiria nasema da, Mungu acha aitwe Mungu tu. Mungu, kuna mwanamke mmoja nilikuwa nampendaga sana zamani huko. Kwa hiyo katika kuendaenda na nini akapataga mtu. Baada ya kupata mtu alikuwa na financial, akiwa alikuwa na financial yuko vizuri na nini.
Wakati mpo kwenye mahusiano.
Akanifuata kuniambia kauli ambayo mpaka leo ndo mimi ilinipaga power sana ya kupambana. Maana naona niko speed sana kwenye kupambana. Ilinipaga power sana.
Wakati Mbosso anaishiwa pawa wewe.
Mimi ilinipa power. Ilinipa power. Ilinipa power sana ya kupambana kwa sababu gani? Aliniambia familia yetu haikutaki, una maisha, utanipa nini na nini. Okay. Kwa hiyo kinachotakiwa kumbe ni maisha, kuwa na maisha mazuri.
Ndio.
Mimi namuitaga yule alitumika na Mungu. Mimi nasema kusema ile nilikichukua nikakiweka hapa afu nikakiweka hapa usoni.
Okay.
Changamoto mimi napenda kuzitumia kama fursa kwenye maisha yangu.
Okay.
Yaani changamoto nasaga ni opportunity. Ni darasa la kunifunza. Changamoto inapotokea ni darasa. Sichukui changamoto kama ni mzigo ambao naubeba wa kunielemea. Changamoto yote kwangu mimi ni advantage.
Yeah.
Sababu inapotokea changamoto unajua kuna mistake. So ni somo napewa ambalo nijifunze kutatua kila aina ya changamoto ya mfumo huo. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kama malaika ameshuka. Kwa hiyo baada ya kuiweka hapa ndo speed yangu mpaka leo. Na kauli mbaya, na wengi sana wanapitia hizi hali na wanadondoka kabisa kwenye maisha na kuona hawawezi si na nini na nini.
Yeah.
Nisikilize, changamoto katika maisha yako zichukulie kama opportunity.
Okay.
Uzichukulie kama opportunity.
Sawa. Kuna watu wanaambiwa kauli mbaya
Utanipa nini?
Ili mapenzi kwako yaishe, mpenzi wako anahitajika afanye kitu gani?
Ili mapenzi kwangu yaishe.
Yaani mapenzi kwake yaishe, anatakiwa afanye kitu gani?
Mapenzi au upendo?
Upendo, mapenzi, kila kitu. Yaani kwamba bwana, sikia, kwako huku, kwangu huku, we Simba mi Yanga, hamna sehemu tutakutana tena.
Mapenzi kwangu hawezi kuisha. Asikudanganye mtu, mapenzi haishagi. Si nilikupenda? Nikaamua kukupenda, nikawa na wewe. Moyo ndo unachoka na akili, lakini mapenzi yanabaki kwa pale pale. Ndio maana mtu anaamua tu ya kublock, kufanya nini asimuone, kwa sababu akimuona ataumia.
Mapenzi
Mapenzi. Upendo unajua, hata kipishana naye akiona mtu kapo, hata yani sehemu zote zile ambazo anaona huyu mtu nitakutana na mtu pengine anasema anaipenda kinaweza kwenda bora, anajua nitakutana na mtu fulani, sababu upendo hauwezi kuisha hata siku moja.
ama hisia ndo zinaisha, lakini mapenzi ndo.
Kwa hiyo hakuna kama niliwahi kukupenda nitakupenda, na hakuna sababu. Na ukijua kitu, kuna kitu kinaweza kufanya mtu ukamchukia, hujawahi kumpenda kabisa.
Okay.
Mimi nakwambia hujawahi kumpenda. Yaani kama kuna kitu
Yaani kama mtu alikuwa rafiki yako alafu katokea kumchukia, maana yake hamjai kuwa na ushikaji yani.
nisikilize, upendo si hivyo tunatafsiri. Ili utaka kupata mapenzi ya kweli, upendo ni hivi. Upendo ni uaminifu. Upendo ni uaminifu. Uaminifu umebeba kila kitu. Mtu mwaminifu hawezi kukudanganya. Mtu mwaminifu lazima akupende. Yaani ukibeba tu uaminifu kwenye mahusiano, kila kitu. Kwa hiyo mtu ambaye mimi naweza kumchukia ni mtu ambaye si mwaminifu, kwa sababu mwaminifu mimi natafsiri ni muuaji.
Okay.
Mtu ambaye si mwaminifu ni mwongo, msaliti, zandiki, amebeba vitu vyote vichafu mtu ambaye si mwaminifu.
Saliti. Si mwamini.
Kwa ukibeba nafasi ya uaminifu katika mahusiano, umebeba upendo, umebeba kila kitu. Kwa mtu mbaya ambaye anaweza kuvunja upendo wangu hata katika urafiki, kutokuwa mwaminifu. Hicho kabisa kabisa.
Honest.
Yaani huyo mtu mimi namuona hatari sana. Hata katika level ya kupima marafiki au watu wa karibu napima katika mantiki hiyo.
Sasa ile la mwisho bwana. Hivi unahisi kwa nini mwanamke anahisi yuko safe akimwacha mwanaume yeye na sio akiachwa na mwanaume?
Kwa sababu wanaitafsiri kama yani wanatafsiri kama si ni katika Kiswahili gani, yani anatafsiri kama udhaifu.
Yani kama nimemkomoa ama
Yani akiachwa yeye anatafsiri kama udhaifu, yani atateseka sana, anaona mbona kama nimechukuliwa yani lakini anapoacha yeye anakuwa
Okay. Yani kanichukuliaje? Okay, anavimba.
anavimba. Lakini tafsiri hapo nyingi inakuwa ni hiyo, anaona kama ni udhaifu, anaona kama nimeshindwa, kama nimedhalilika, kama ni nini, anabeba vitu vingi, lakini anapokuacha yeye anabeba kifua mbele kabisa. Unajua kuona unaachana na mwanamke amefikia mwisho, yani akili zimechoka, kila kitu kimefikia mwisho. Wewe ndio umemwacha mwanamke, lakini anatafuta mpango wa kurudi kwa marafiki zake mradi kukuumiza.
Ah, washikaji zako sasa.
Ukiona washikaji mradi kukuumiza, natembea.
Yeah.
Ukiona mwanamke wa design kama hiyo, hakuwahi kuwa na upendo hata siku moja, kwa sababu yani haiwezekani hata siku moja.
Hata kidogo.
Watu wa karibu na nini, mtu akienda mbali anaenda mbali. Hata mwanaume ukiona mwanaume umeachana naye anarudi kwa marafiki baada ya kuachana kumwacha wewe, pengine kulipiza ni yani hiyo ni kwa hivi, yale maumivu anataka ayarudishe kwako, uhisi si wewe una muda wa kuzungumza naye.
Kwa. Na pengine anayelipiza ni yule aliyeumia sana.
Aliumia sana, anataka uhisi ile maumivu kama anayoyasikia, ila pale shida unazidi kuwasha moto, yani maumivu yataendelea kuzidi na kuzidi na kuzidi.
Aliyohisi yeye. Noma. Sasa bwana, mimi nahisi tumepiga story nyingi sana, lakini natamani utumie dakika 2 kutoa kwa motivate single mothers wote ambao ni wapambanaji, watie moyo kwa kile ambacho wanakifanya wakiwa na watoto wao.
Ndio. Mimi napenda kuambia single mother bwana, sitaki kuwa katika kundi la umoja la single mother, lakini napenda kuambia katika kundi la wanawake wote na vijana na nini kila kitu, hasa hata single mother nianze nao kwanza. Unapokuwa katika maisha yako ya kufanikiwa, ukibeba hofu ya Mungu na ukibeba nafasi ya ucha Mungu au ya kumwogopa Mungu, mafanikio yanakuwa yanakufuata nyuma.
Okay.
Na ukiibeba ibada, haijalishi wewe Muislamu wewe Mkristo na nini, jitahidi sana upate muda kuzungumza na Mungu. Mungu ana tabia, unajua Mungu ana sheria au azileta Musa, alafu Mungu pia ana tabia. Mungu ana tabia 100. Kwa hiyo kila tabia ina compare na amri zake.
Okay.
Umeshanielewa? Mungu ni mwenye huruma. Kwa hiyo lazima atakuhurumia. Mungu ni mwenye upendo. Kumbe ulikosa upendo kwa mume wako, Mungu yuko na nafasi ya upendo katika maisha yako. Sasa Mungu akikupenda unataka nini tena duniani? Pambana, tengeneza hofu na Mungu. Mwambie Mungu hitaji lako. Kwanza Mungu ana tabia ya kujua. Lazima Mungu anajisikia vizuri sana akisikia ukumbe analitambua kwa mimi ndio ninachompa hiki, mimi ndio ninachomfanyia hiki.
Kutoka kwako. Yeah.
Na chengine, linda nafasi yako ya umama. Usiwe muuni, sababu ukiwa muuni unazalisha watoto wengine wauni, una watoto uko nao, tabia umemwonyesha baba huyu, umemleta huyu, umemleta unaona umipa uko mbali, maliza mambo yako, ukija nyumbani mimi niko peke yangu. Ukiona kumepata mtu ambaye yuko sahihi, mnaelewana, ameamua msafiri pamoja, mweke wazi, watoto wamtambue kama baba msahihi. Mambo ya uniuni kuleta nyumbani, unatengeneza watoto wajue kuwa hatari. Unatengeneza watoto ambao watachukia, kama ni una watoto wa kiume watachukia nini, kama uko na watoto wa kike watachukia wanaume, kama pengine hata watoto wa kiume pia atachukia baba wengine. Kwa unatengeneza, kwa hiyo ukiongeza tena na mzigo wa kutokuwa waaminifu ukiwa na watoto wa kike, unatengeneza kizazi cha watu ambao yanatakuwa hatari sana. So nakusihi sana, linda nafasi yake wa mama, ibebe kama ilivyo. Pengine hata jihesabie bado niko katika ndoa, ibado na iko hiyo kitu. Mungu awabariki sana, aendelee kuwafungulia baraka ziwe katika mikono yenu, kila mnachogusa kikazae. Mungu atawajalia zaidi. Hofu ya Mungu katika maisha, ili ufanikiwe lazima uwe na nafasi ya hofu ya Mungu katika maisha yako.
Man, hii ni Love Disaster bana, na huu ni msimu wa 5.
Yes.
Na kwenye huu msimu wa 5 nitakuwa napiga story na rais wa Single Mothers, and this is the first episode. Tuna episode kama 9 hivi zimebaki.
Yes.
So endelea kufuatilia page zetu za Manara TV underscore Manara TV ukipita Instagram, lakini utaingia YouTube kama Manara TV, TikTok tupo pia, Facebook, lakini pia page ya Love Disaster ndio utakapokuwa unapata stories zote hizi.
Yes, yes, yes. Yes.
My name is SSB Graphics.
Yeah.
Nyuma ya kamera kuna mtu mbaya kabisa ambaye anahakikisha tuna shine, tuna look good, au sio bana? Anaitwa Stanislaus Mapicha, lakini tunapewa nguvu na Ethan Studio 1 ambayo inapatikana Kinondoni.
Yeah. Mungu ambariki sana. Studio Kinondoni Koma Koma, ukiingia tu Google unaandika tu pale Bolt.
Kinondoni gani? Koma Koma.
Ndio wanapiga picha nzuri maharusi na kila kitu.
Uzuri wapo Kinondoni, lakini pia location yao ipo kwenye Bolt, ukiingia kwenye Farasi ipo, lakini Google Map ukiandika Ethan Studio 1 utaletwa moja kwa moja mpaka hapa, utapata picha kali, utapata video maharusi na nini, kila kitu anamaliza.
Ya Ethan Studio 1 video maharusi na nini na kila kitu.
So stay tuned na ili interview litakufikia hivi punde.